Naitwa Peter Ngindo, ni mhitimu wa chuo cha Muhukuru FDC. Nilisoma darasa la kwanza mpaka la saba pale hapo Misufini. Nilipotoka pale la saba nikaenda Songea Boys. Kwa hiyo nikasoma mpaka form 4, form 1 mpaka form 4. Nilipotoka Songea Boys nikaenda chuo cha maendeleo ya jamii, kilikuwa pale Namtumbo, Mtwara Pachani, hivi opposite pale. Kwa hiyo nilipofika pale tukawa tumesoma miaka mitatu kwa elimu ya ualimu wa daraja la tatu kufundisha primary. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nikarudi mtaani, maisha yalikuwa magumu, ajira ilikuwa hamna tena. Sasa nimekaa nyumbani, nikaenda mpaka pale chini, nimefanya sana kazi ya ukondakta kwenye magari. Unaenda unarudi, unaenda unarudi, unajikuta una 2000, 3000. Sasa kuna wakati kuna rafiki yangu alikuwa anaendesha gari. Mimi nikawa nimetoka kule, tulikuwa napeleka chakula cha kuzabuni kile chuo kama chakula. Alipokuwa anapeleka chakula, mimi nikawa nimeenda naye. Wakati huo nilikuwa tingo. Nikaona mbona kama kuna opportunity hapa. Nikaja nikaangalia kile chuo, nikaona kuna wanafunzi wanasoma pale. Nilivyoona nikawa nimerudi. Nilipofika nyumbani nikamwambia baba, nikamwambia haiwezekani. Mimi kule nimeona fursa, lazima niende nikafanye nini? Nikasome. Baba akaniambia mwenyewe uko Lizaa? Nikasema niko Lizaa. Basi ilipofika mwaka 2020 nikaenda kule kujiunga na chuo. Nilisoma kozi ya General Agriculture mwaka 2020. Nilipomaliza mwaka 2022 nilirudi mtaani. Maisha yalikuwa magumu sana. Kwa katika kujitafuta tafuta hapa na pale nikapata kimtaji kidogo. Ndio nikaanza hizi kazi za pembejeo. Nilianza hapo zamani nilikuwa na kaduka kadogo. Lakini nikajipambanua hivi na hivi kidogo kidogo, nikajiongeza ongeza, kufika mwaka 2023 kidogo alhamdulillah nikapata kidogo kipesa, ndo nikaanza kujiwekeza. Elimu ya pembejeo nimeipata Muhukuru FDC. Kwa wakati naenda kujiunga na kile chuo, kwa tulikuwa tunafundishwa General Agriculture. Kwa na General Agriculture kama unavyojua wanadili sana na kilimo. Kwa kilimo leti ya ufugaji na kilimo cha kulima. Kulima mazao kama mahindi, mihogo na vingine vingi. Lakini mimi nilipotoka kule nikawa nimechukua elimu ya kusema kwamba niende nikazalishe. Nilipofika kuzalisha nikaangalia kuna fursa gani mkoa wa Ruvuma, nikaona kwamba kuna watu wengi wanalima mahindi lakini hawalimi kwa kitaalamu. Kwa na mimi nilipotoka kule mwaka 2022 nilikuwa tayari nishakuwa mtaalamu. Kwa nikaja sasa mtaani nikaanza kutengeneza duka dogo ili niwahudumie wakulima kitaalamu. Elimu niliyoipata katika kile chuo cha FDC ndio elimu ambayo imenifanya niwe hivi. Na watu wengi wanabeza kile chuo kwamba FDC sijui nini, lakini sio ndivyo. Mimi sasa hivi niko hapa na mafanikio kidogo alhamdulillah. Siombi, sifanyi chochote. Najitafutia mwenyewe, napata ninachokihitaji. Siwezi kusema hivyo nifanikiwe sana niwe na magari, hapana. Kwa sababu nilikuwa nipo, kuna wenzangu wapo walitoka pale, niko nao nawasaidia. Wanaishi kama mimi ndo kaka yao, kama rafiki yao, naishi nao vizuri. Cha pili, nimefanikiwa watu wakubwa, nalima saizi mashamba yangu mwenyewe, naweza kwenda shambani nikafanya uzalishaji na kuna faida nyingi ambazo nimezipata. Ukiacha tu na maisha yale ya mwanzo na sasa, hapana. Na mafanikio makubwa sana. Kuna wadogo zangu pia nawasomesha kupitia hii kazi ambayo mimi nimefanya nini? Nimeipata. Na elimu nimeitoa wapi? Muhukuru FDC. Mimi nafikiri serikali wameamua jambo zuri sana kupeleka elimu ya amali kwenye kuanzia sekondari. Na maana vijana wengi kama tunavyoona mtaani wapo tu hawana elimu ya ujuzi wowote. Mfano kijana akiwa na elimu ya ujuzi anaweza akaenda kujiajiri mwenyewe na akasimama vizuri. Saizi kuna wimbi kubwa la vijana wako mtaani wanavuta madawa, wanafanya vitu vya ajabu, wanapiga debe, lakini kana kwamba wangekuwa na ujuzi wa kitu fulani angeweza kwenda kujiajiri kwenye sekta moja au nyingine. Wanafunzi na vijana, tuchangamkie elimu ya amali, ambapo utawawezesha kupata ujuzi wa kuajiri Kujiajiri na kuajiriwa katika taasisi mbalimbali. Elimu ya amali ndio mpango mzima.
Naitwa Samuel Daudi Chande. Nimesoma chuo cha maendeleo ya jamii Songea ambacho ni Muhukuru, na nimesoma General Agriculture. General Agriculture ni kilimo na mifugo. Uwepo wangu mahali hapa dukani ni kutokana na mwenzangu ambaye nilikutana naye chuoni, ambaye tulikuwa tumeishi wote vizuri, kwa alinitangulia. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa, baada ya kuona labda nilifanya vizuri pale chuoni na maisha yangu kwa jumla, akaona sasa ni bora na yule mwenzangu nimchukue nimweke dukani. Ameniajiri na nategemea baada ya muda fulani nami nikishapata labda kipato, nami nitafungua duka langu nami nitaajiri wengine. Aidha duka likishapanuka tutaita vijana wengine nao wazidi kuwepo hapa, tuzidi kusaidiana. Na ningependa pia kuasa vijana wenzangu kwamba elimu ambayo inakupatia ujuzi wote ni elimu mzuri sana, kutokana na inaweza ikakupelekea kujiajiri we mwenyewe katika maisha yako na ukasaidia labda familia au kaya yako kwa ujumla, na inaweza kapelekea hata mafanikio yako mwenyewe binafsi. Vijana, nawahakikishia elimu amali ni mpango mzima.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.